Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa faida ya wanaokutizama hivi sasa, wana shauku ya kufahamu, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Anwar Ali Ayub wa Gongolo.
Umetuandalia nini kwa siku hii ya leo?
Nimeandalia mada inayohusu unafiki. Ndugu watazamaji wa Fadhakkir TV, niingie moja kwa moja kwa mada yangu ya leo inayohusu unafiki. Ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa kujiuliza katika akili yetu, munafiki ni nani? Munafiki huwa alladhi, ni yule ambaye yudhihiru linnasi, anadhihirisha majambo kwa watu, khilafa ma yubtin, kinyume na kile ambacho kimejificha ndani ya moyo wake. Huyu ndiye munafiki. Ndugu zangu Waislamu, katika maisha yetu ya kila siku wapo watu ambao tunaishi nao na tukitambua kwamba hawa ni wenzetu, wengine ni ndugu zetu, na tunafurahi nao na tunacheka nao, maasafi shadide, kumbe ndani ya mioyo yao hawa watu wamejawa na unafiki. Ni watu wabaya sana, ni waharibifu mno katika jamii. Ndugu zangu Waislamu, utamjua vipi au utamtambua vipi kwamba mtu huyu ni munafiki? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake mashuhuri inayoelezea dalili au alama za mtu mnafiki anasema, alamatul munafiqu thalatha, dalili ya alama za mtu mnafiki siku zote ni tatu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaanza kwa kusema, idha hadatha kadhaba, pindi atakapozungumza huyu mtu mnafiki mazungumzo yake huwa ni ya uongo. Lakini pia wa idha waada akhlafa, na pindi atakapotoa ahadi siku zote yeye huenda kinyume, bimaana hatimizi ahadi yake. Na dalili ya mwisho ya mtu mnafiki, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamalizia kwa kusema, wa idha tumina khana, na pindi atakapoaminiwa yeye hufanya khiana. Ndugu zangu Waislamu, hizi ndio dalili za wanafiki. Sasa kila mmoja majibu anayo kwenye kichwa chake. Ukijiona upo ndani ya sifa hizi, yaani huwezi kuzungumza isipokuwa ni uongo. Si hivyo tu, huna desturi ya kutekeleza ahadi. Lakini pia ukiaminiwa sehemu fulani wewe unafanya khiana, basi fanya haraka sana kutoka, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewalaani watu wanafiki pale aliposema katika Suratul Munafiqun, qatalahumullahu, amewalaani Allah Subhanahu wa Ta'ala watu wanafiki, anna yufakun, kwa kule kufanya kwao unafiki. Kumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala alishatoa wanafiki katika rahma zake, lakini pia akatutaka tujihadhari dhidi ya wanafiki pale aliposema pia, humul aduwu, hao wanafiki ni maadui, fadharhum, basi chukua tahadhari dhidi yao. Ndugu zangu Waislamu, ukishatambua fulani ana dalili au alama za unafiki, basi chukua tahadhari dhidi yake. Na nimalizie na maneno ya mwanachuoni mmoja anayosema, idha subigha nifaqu, pindi itakapopaka rangi kuluba qaumi, mioyo ya watu fulani, fahum mauta, basi huwa wamekufa, na wakati huo wala yajidi dawau, haitosaidia tena dawa. Sasa shekhe anakuhusia kwamba fala tutrik, basi usijaribu kugonga bihadha dai, kwa ajili ya ugonjwa huo. Nini? Baban, mlango. Kwa nini? Fa khalfal babi, kwa sababu nyuma ya mlango wa unafiki yuntadharu riyau, inasubiriwa ria. Ila huna wakaftu baada kultu ma kultu wa astaghfirullah ala ma kultu wa kullu amin wa antum bi khair.
Wajazakumullahu khairal jazai. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran sana kwa mada nzuri, mada nzito. Una kipi cha kuambia wale ambao wapo ndani ya alama za watu wanafiki?
Mimi ninachoambia au kuwashauri, waache tabia za unafiki, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewalaani watu wanafiki.
Ujumbe wako ni upi hasa kwa watoto wenzako ambao wapo majumbani hawataki kwenda kuisoma elimu hii ya dini?
Mimi ninachowashauri, wazazi wao wanatakiwa wawahimize watoto wao kuwapa masomo, na watoto wanatakiwa kuwahimiza wazazi wao wawapeleke chuoni, kwa sababu chuo kina faida yake, na unachopewa chuo kitakusaidia hapa duniani na kesho akhera.
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر.